إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم ضعيفة عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الإمام البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب، فإذا عطس أحدكم وحمد الله تعالى كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول: يرحمك الله. وأما التثاؤب فإنما هو من الشيطان، فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع، فإن أحدكم إذا تثاءب ضحك منه الشيطان. يقول الإمام الحافظ ابن القيم رحمه الله: ولما كان العطاس قد حصلت له بالعطاس نعمة ومنفعة بخروج الأبخرة المحتقنة في دماغه التي لو بقيت فيه أحدثت له أدواء عسرة، شرع له حمد الله على هذه النعمة مع بقاء أعضائه على التئامها وهيئتها بعد هذه الزلزلة التي هي للبدن كزلزلة الأرض لها. ثم قال رحمه الله: فإن العطاس يحدث في الأعضاء حركة وانزعاجا، وقيل في انشقاق التشميت هو تشميت له بالشيطان لإغاظته بحمد الله، فإن الله يحبه، فإذا ذكر العبد الله وحمده ساء ذلك الشيطان من وجوه. إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. أحبتي في الله، دين الإسلام دين كامل في جميع أنحائه، كامل في اعتقاده، كامل في أعماله الجوارح، كامل في آدابه وسلوكه. ولا شك هذا يدل على أنه من عند حكيم خبير عليم سبحانه وتعالى. ونبينا صلى الله عليه وسلم قد علمنا كل شيء في هذا الدين. أحبتي في الله، hakuna jambo lolote yuqarribuna ila Allah isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam ameshatufunza, na hakuna jambo lolote yuqarribuna ila an-nar isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuonya na haya. Fi sahih Muslim min hadith Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنه ما من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته إلى خير ما يعلمه لهم وينذرهم عن شر ما يعلمه لهم. هذا هو، كل متوم كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم. Kila zuri, kila la adabu, kila la akhlaq nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuelezea. Ahibati fillah, wa min hadhihi al-adab as-samiyah wal akhlaq al-islamiyyah ar-rafi'ah an 'allamana sallallahu alayhi wasallam آداب العطاس wa آداب التثاؤب. Haya mambo mawili mwanadamu hawezi kuyaepuka, na wengi wanayaona ni mambo tu ya kitabia ya kimaumbile, basi bado hawajajui au hawajafahamu kwamba haya mambo taallaqat alaiha ahkam wa adab, ni mambo makubwa. Al-utas ni kuchimua, watathaub ni kwenda nyaye, na kila kimoja kina ahkam fi hadhi din. Allah akbar. Unzur kamal, namna gani Uislamu ulivyokamilika. Ndio Mayahudi wakahusudu hii ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakahusudu. Lidhalika mmoja kama fi sahihi Muslim amwambia Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, amwambia kwa husda, kwa kusikia uchungu na uhasidi, amwambia Salman radhiyallahu anhu, qad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-qira'ah. Achangaa yani hii dini ilivyo ya ajabu. Ambe nyinyi mtume wenu amewafundisha kila kitu mpaka adabu za kutamba mkitoka choni. Salman amwambia ajal, qad allamana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam idha ataina al-ghait alla nastaqbila al-qibla min ghait wala bawl wala nastanjiya biyamin au raji'in ila akhir. Mpaka adabu za kukidhi, mpaka Mayahudi wamhusudu, wana husda na umma huu, mpaka wamwambia Salman, nyinyi kila kitu mtume wenu ashawafundisha, kwa nini yani min babil hasad. Kwa hivyo kama hujui hujajua, lakini kila kitu kuna adabu zake na ahkam zake, na kuchemua kuna adabu zake na ahkam zake, na kwenda nyaye hakadha. Leo insha Allah taala tuangalie baadhi ya hizi adab, na pengine wengine waweza kusema hili jambo sasa la kuwekea khutba kuchemua tu kidha. La, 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 subiri subiri, fi zawaya khabaya, fi zawaya khabaya. Na ndo baada yake utaelewa kweli hizi ahkamu wewe ulikuwa unazijua kitambo au ulikuwa huzijui. Na ni utaliona ni jambo dogo, lakini si dogo kisheria, ni jambo kubwa. Kivipi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha yuhibbul utas, Allah subhanahu wa ta'ala apenda kuchimua, kichimuzi. Mwanadamu akichimua Allah anapenda. Wa yakrahu at-tathaub, na anachukia kwenda nyaye, mtu akienda nyaye, hususan ikiwa ndani ya sala ndo ashad, hususan baada ya kwenda nyaye akafungua mdomo akafanya kidha, hadha ashad pia kwenye kama hadithi mtakavyokusikia. Allah hapendi. Sasa ukiambiwa Allah anapenda kuchimua, kama mu'min utakuwa na hamu kutafuta hizi ahkamu za kuchemua, kwa sababu ni jambo Mola wako alipenda. Lazima ulisome, uelewe, uelewe. Na ukisha kujua kwamba Allah anachukia kwenda nyaye, usome, lazima utafute namna gani utakwenda nyaye vizuri na namna gani kuiziwia hii tabia kulingana na uwezo wako, kwa sababu Allah anachukia hiyo tabia, maana yatokana na shetani. Kwa hivyo kila kimoja kina ahkam zake na adabu. Ahibati fillah, kwenye kuchimua kuna faida aina mbili. Kuna faida ya ulimwenguni, kuna na faida ya akhira ya kisheria. Faida shar'iyya wa faida dunyawiyya. Faida ya kidunia ni kama alivyosema Ibn al-Qayyim hapa, ikhraj al-abkhirah al-mutahaqqina fi ad-dimagh, ni kutoa upepo uliojaa kwenye ubongo, huo unatoka. Fayakhruju amrad wa adwa, maradhi kadhaa yanatoka pale pindi unapochemua, wewe hujui. Waulizeni matabibu watawaambia zaidi. Kuna faida kubwa. Lidhalika sema Ibn al-Qayyim, utauona mwili mwanadamu yahtazu yatazalzalu kazalzalati al-ardh, unasisimka kama ardhi inavyotetemeka. Limadha? Li'annahu yukhriju al-adwa. Na ndo maana baada hapo ukaambia useme alhamdulillah. Fal'utas ni'ma adhima. Kama huchemui wewe ni mgonjwa. Thaniyan, useme alhamdulillah baada yake. Wengine wanaweza kuchemua wakafa kabisa. Ule mwili ukisukika, baadhi ya atiba wanasema ule mwili ukasukasuka huenda ukapoza Au kakatika mshipa au kadha. Wewe umechemua salama ukamaliza, umeambiwa sema alhamdulillah. Kuna maafa mengi umeyatoa pale, wewe hujui. Unaona jambo la kawaida la kuendelea, la. Kwa hivyo hiyo ni faida ya kilimwenguni kwenye afya yako, na ni faida kesho akhira. Kwa nini? Kwa sababu al-utas min asbabi mahabbatillah, ni katika sababu ya mahabbatullah. Lidhalika Mtume asema inna Allaha yuhibbu al-utas, itakuletea mahabbatullah, na hii ni faida yako kesho akhira itakao kwenda kukufaa. Kwa hivyo hili si jambo dogo kama unavyoliona, wala jambo la kuchukulia machezo. Ni jambo ambalo kwamba Mtume ametufunza na akatufundisha adabu zake tulifanye vipi. Ahibati fillah, nitataja awal kabla ya kutaja adab siyagha za hamd baada ya kuchemua. Sote tunajua baada ya kuchemua as-sunna ni useme alhamdulillah istihbaban ala sahih. Istihbaban ni vizuri, yapendekezwa ukichemua useme alhamdulillah. Kumekuja sigha kadhaa za himdi baada ya kuchemua, sio moja, ziko kadhaa. Takriban zimekuja arba' suwar, arba' siyar, zote ni sunan min sunan ar-rasul alayhi salatu wassalam. Kama wajua moja, wajua kuna na tatu. Hadhi kulluha min al-ilm. As-sigha al-ula ni kusema alhamdulillah baada ya kuchemua. ثبت هذا من حديث أبي هريرة يلو سميع إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله. Yani ya kwanza. الصيغة الثانية ya pili ni useme alhamdulillah rabbil alamin. Hii pia imekuja baada ya kuchemua, alhamdulillah rabbil alamin. Zote hizi ni adab na ahkam Mtume ametufunza. Na dalili yake hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala idha atasa ahadukum, akichemua mmoja wenu, falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wan-Nasa'i. Hiyo sigha pili. Tatu, waweza kusema vile vile alhamdulillahi ala kulli hal. Baada ya kuchemua waweza kusema alhamdulillahi ala kulli hal. ثبت هذا في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله على كل حال. رواه أبو داود. Na imekuja vile vile hadithi Ali inda Abi Daud hivi hivi kama hadithi Abi Huraira. Wote wamerawi alhamdulillah ala kulli hal. Sunna ya nne au sigha ya nne baada ya kuchemua, namna ya kumhimidi Allah ya nne ni useme, hii kidogo ni ndefu lakini ina fadhila nyingi sana japo kwa ndefu. Asema ni useme alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayya kama yuhibbu wa yarda. Hadhi min as-sunnah. Pengine wajua moja, basi kuna na hizo tatu. Saa nyingine wasema hii, saa nyingine wasema kullu hadha min al-adab alladhi hufidha an rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayya kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Hii imekuja kwenye hadithi ya Rifaa ibn Rafi' radhiyallahu anhu qala, asema sallaitu khalfa rasulillah sallallahu alayhi wasallam fa'atastu, nilisali nyuma mtume alafu nikachemua ndani ya sala, akachemua. Alipochemua Rifaa, faqultu, nikasema, akasoma hii dhikr alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayya kama yuhibbu rabbuna wa yarda, akasema hivyo. Falamma salla wansarafa rasulullah, mtume alipomaliza kusali akauliza manil mutakallim, ni nani alisoma hiyo dhikr baada ya kuchemua? Qala, akasema Rifaa, ana mimi. Qala, mtume akamwambia laqad raaitu bid'atan wa 30 malaka, nimewaona malaika zaidi ya 30 yabtadirunaha, wanakimbilia hicho kilma, ayyuhum yaktubuha awwala, kila mmoja atakuandika yeye, kila mmoja atakuiandika ile kilma thawabu zake. Allah akbar. Rawahu al-Bukhari wa Abu Daud. Hii hadithi inda al-Bukhari fi sahih wa Abu Daud.
Zote sunna baada ya kuchemua. Kitu cha ajabu kabisa ni kwamba hawa sufia wanachukulia hii hadithi kama hoja ya mtu yajuzu kuzusha bid'a hasana. Wanasema kuna sahaba wakati wa sala alisema alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban barakan fi, mtume akaisifu na alikuwa nyuma mtume na alizusha hiyo dhikri ndani ya sala na mtume akakiri. Kwa hivyo yajuzu saa nyingine kuzusha bid'a. Undhuru, angalieni utongo unamfikia mtu kiwa winga umemfinika. Hii ni dhikri ya kuchemua, si dhikri ya ile sami Allah liman hamida useme rabbana lakal hamdu, dhikri kama hii imekuja ni mtu amechemua. Badili waitukue hadithi kwenye vile ilivyokuja, wanakata, wanaiba. Wanasema huyu sahaba amezusha dhikri ndani ya sala na mtume amekiri, kwa hivyo hii ni bid'a hasana. Undhuru hal aljahl inda haula. Hii ni dhikri huletwa baada ya kuchemua, sio baada i'tidal kusema sami Allah liman hamida, sami Allah liman hamida, rabbana walakal hamdu hamdan kathira. Imekuja kando hiyo kwenye hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri katika adhkar za baada ya ruku. Hii wanayoitaja wao zimekuja baada ya mtu kuchemua, wao wanasema ni adhkar baada ya ruku. Kwa hivyo huyu sahaba alizusha bid'a mbele ya mtume. Undhuru utongo wa hawa watu namna gani, istadilluna bil hawa. Hii ni hawa bila shaka. Hadithi imekuja baada ya kuchemua, sema huyu sahaba asema nimechemua nikaleta hii dhikri. Hakusema ni dhikri ya baada rukuu. Ndio utukue hoja kwamba yajuzu kuzusha adhkar aurad na kwamba kuna bid'a hasana. Hadha min adh-dhalal wal iyadha billah. Hizo ni sigha za nini? Himdi. Twende sigha za tashmit. Yule mwenye kumsikia mtu amechemua akasema alhamdulillah, atamjibu. Kule kumjibu huitwa tashmit, tashmitul atis. Kuna aina nne pia za kumjibu. Ya kwanza ni yahdikumullah wa yuslih balakum, hii ndio wengi twaijua. Kuna na tatu, arba. Ya kwanza utamjibu baada ya kusema alhamdulillah, yahdikumullah wa yuslihu balakum. Hadha thabit min hadith Abi Hurairah yule kuwatajia fi sahihain, na hadha maarufu na kila mtu anaijua. Thaniyan, ukimsikia mtu amechemua amesema alhamdulillah, vile vile waweza kumjibu yaghfirullahu lana wa lakum. Baada ya kumwambia yahdikumullah, mwambie yaghfirullahu lana wa lakum. ثبت هذا في حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله رب العالمين. Ukichemua utasema hivyo alhamdulillah rabbil alamin. Waliyaqul lahu yarhamukallah, yule alomsikia atamjibu yarhamukallah. Baada ya kuambiwa yarhamukallah, huyo aliyochemua sasa atamjibu yaghfirullahu lana wa lakum. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab wan-Nasa'i. Tatu, katika siyagh za tashmitul atis waweza kumwambia pia baada ya kusema alhamdulillah yarhamuna Allah wa iyyakum, yarhamuna Allah wa iyyakum. ثبت هذا من حديث عبد الله بن عمر عند مالك في الموطأ أن ابن عمر كان إذا عطس، ابن عمر كشموا فقيل له akiambiwa alhamdulillah, baada kujibiwa kuambiwa alhamdulillah, qala kimjibu yule mtu amwambia yarhamuna Allah wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum, yarhamuna Allah wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum. Rawahu Malik fi al-Muwatta. Hiyo ya tatu. Ya nne, kutasmitul atis, waweza kumwambia baada ya kusema yarhamukallah utamjibu afana Allah wa iyyakum minan nar. Badili ya kumwambia yahdikum Allah wa yuslih balakum, waweza kumwambia afana Allah wa iyyakum minan nar. ثبت هذا من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عند البخاري في أدب المفرد عن أبي حمزة قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يقول إذا شمت، mtu akimwambia yarhamukallah anamjibu afana Allah wa iyyakum minan nar yarhamukumullah. Hadhi kullu arba arba, zote ni sunan, zote ni adab na ni muhimu kuzihuisha, mara unasema hii, mara unasema hii. Ahibati fillah, vile vile katika adab za kuchemua kuna ahkam zimeambatana na hii masala baada ya kuchemua. Kando na hizi nilizozitaja, sasa kuna ahkam zingine. Wa hiya awalan, ni ujue kwamba ujubu tashmit ala sahih. Ukimsikia mtu amesema yarhamukallah baada ya kuchumua, as-sahih ni wajib umwambie yarhamukallah.
Kumwambia yarhamkallah hadha wajib, si sunna, yajib. Ama yeye kusema alhamdulillah si lazima, istihbab. Yeye kusema alhamdulillah ni mustahab, yapendekezwa. Lakini ukisha kumsikia yeye amesema alhamdulillah, wajaba alayka wujuban shari'an, umwambie yarhamkallah. Bidalil Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha atasa ahadukum kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu an yushammita. Kila muislamu alomsikia kana haqqan ala harfu wujub, kuonesha ni wajib kila alosikia alhamdulillah amjibu yarhamukallah. Wa min ajibi hadhihi almas'ala dhakara adh-Dhahabi fi siyar, namna gani salaf walivyokuwa kitukuza hizi sunan na adab. Abu Daud rahimahullah sahibu sunan amepanda safina jahazi, akasikia mtu fi shati kwenye bahari ufuoni amechemua, akasema alhamdulillah kwa sauti kubwa, mpaka yeye kwenye bahari kule kwenye jahazi akasikia. Faktara qariban, sema Dhahabi, faktara qariban, akakodi kihori kile kiboti kidogo akakodisha, akamwambia nibebe nirudishe kule ufuoni. Akabebwa akarudishwa ufuoni, ule bwana aliochemua akaenda akamwambia yarhamukallah, kisha akamwambia nirudishe kwenye jahazi. Akakodisha tena akarudishwa kule. Undhuru ta'dhima sunna, billahi alaikum. Hawa watu walikuwa na roho gani? Sisi sunna za mtume haitoshai kwamba hatuwezi kuzifanya, na huzikejeli na kuzikemea na kuzitusi na hatuzitaki tena. Hata subhanallah, maajab. Undhuru huyu bwana alivyofanya. Wewe unaweza kusema yule bwana njuha ampoteza pesa zake, tukodisha chombo kurudi huku kumwambia mtu alhamdulillah. Si juha, ana akili, anajua amekuja kutekeleza amri ya nani. Wewe hujui mtume kwako, wewe huelewi nani, ndo shida kusema alhamdulillah. Akarudi akamwambia alhamdulillah, kisha akapanda tena kihori akarudi. Watu wakamuuliza kwenye jahazi, mbona umejisumbua umefanya hivyo? Akamwambia la'alla ar-rajul an yakuna mujaba ad-da'wa, huenda ule bwana akiniambia mi yahdikumullahu yuslih balakum, ile dua yake huenda ule mtu ni mtu mustajaba da'wa, mimi nikaisibu ile dua. Wakalala, sema Dhahabi. Hii si yani, hii si nas, si aya, si hadithi, ni visa turfa ya kusadikisha hii jambo. Turfa ulama hurawi na Ibn Hajar asema isnaduhu jayyid ili jambo. Walipolala kwenye jahazi wakaota, wakasikia mtu asema inna Aba Daud ishtara aljanna bidirham, ile dirham yake alilipa kile kihori kwenda amenunua pepo nayo. Undhuru limadha ta'dhimu sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Billahi alayhi, sisi sunna ngapi? Sunna ngapi? Wata kuziadhimisha na kuzitukana na kuzitusi na hatuzitaki. Wallah hadha nifaq. Hii ni aina ya nifaq, yataka tusafishe nyoyo zetu, tufungue vifua vyetu na sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Min al-ahkam, katika ahkam vile vile za kuchemua, ni katika ahkam vile vile za kuchemua, anna at-tashmit khasun liman hamidallah. Yule aliyosema alhamdulillah peke yake ndio tutamwambia yarhamkallah. Kumwambia yarhamkallah ni khasa kwa yule aliyosema alhamdulillah. Kama hajasema alhamdulillah, mtume amekataza tusimwambie yarhamkallah, tusimwombee, kwa sababu mwenyewe hajasema alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, idha atasa ahadukum, akichemua mmoja wenu, fahamidallah, akasema alhamdulillah, fashammitu, mwambieni yarhamkallah. Fa in lam yahmad, akiwa hakusema alhamdulillah, fala tushammitu, musimwambieni yarhamkallah. Akatukataza mtume, msimwambie. Tayib, sual, tuweza kumkumbusha ama hatuwezi? As-sahih ulama sema pia kumkumbusha tusimkumbushe, kwa sababu imekuja kwenye hadithi ya Anas radhiyallahu anhu fi sahihain min hadithi Anas, asema Anas atasa rajulani inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam, watu wawili walichemua mbele ya mtume, fashammata ahadahuma wa lam yushammit al-akhar. Mtume akamlenga mmoja akamwambia yarhamkallah, yule wa pili hakumwambia. Yule bwana akalahidh, mbona mtume mimi hakuniambia yarhamkallah, amemwambia huyu? Akamuuliza mtume akamwambia shammatta al-akhar wa lam tushammitni, wewe umemwambia huyu yarhamkallah, mbona mimi hujaniambia ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi akamjibu akamwambia inna hadha hamidallah, huyu bwana amesema alhamdulillah, amesema alhamdulillah, wa innaka lam tahmadillah, wewe hukusema. Ulama wasema mtume hakumkumbusha.
Kama kukumbusha afaa angelimwambia kul kul alhamdulillah nipate kukuombea dua. Hakumkumbusha, alimwacha mpaka akauliza, akapewa jibu, akaambia wewe hukusema alhamdulillah, kama ungesema ningekujibu, ningekwambia yarhamkallah. Kwa hivyo akakosa dua ya mtume kwa sababu amewacha sunna yake alayhi salatu. Kwa hivyo fursa ya kuombewa dua na mtume kubwa kaikosa kwa sababu ya kukosa kutekeleza sunna kama hii ya bwana mtume alayhi salatu wassalam. Katika ahkam, idha atasa fi salah, katika adab za utas, mtu akichemua kwenye sala yustahabu lahu aseme alhamdulillah, lakini hakuna ruhusa kumwambia yarhamkallah ikiwa mwasali, la yajuz. Na ukisema hivyo batalat salatuk, sala yako itaharibika. Ukimwambia yarhamkallah na nyinyi mwasali, sala yako ni batil, la yasih, kwa sababu umezungumza kwenye sala. Kwa hivyo yeye aliyochemua anaruhusiwa kusema alhamdulillah faqat. Katika ahkam vile vile na adab za kuchemua, an yaghudda sautahu, afinye sauti yake, sichemue kwa sauti kubwa. Kwa hivyo sauti ya kichemuzi aifanye ndogo. Wa yarfa sautahu bilhamd, alhamdulillah aitoe kwa sauti kubwa isikiwe, ndo apate kuombewa Mungu akaambiwe yarhamkallah. Kwa hivyo alhamdulillah ndo anyanyue sauti, na ile sauti ya kichemuzi afinye, wala si asitoe kwa sauti kubwa. Wala yukhrij shay'an min fihi wala anfi hatta la yu'dhiya jalisahu, asitoe kitu kwenye mdomo na pua akamuudhi yule ambaye anakaa naye. Ndo dhalika atakuwa kwenye hadithi Mtume alikiziba uso pindi anapochemua, alikiziba uso. Wala yaltafit yamina wa shimala, masema Ibn Hajar ni hatari kimatibabu kuchemua, usigeuze kito kulia wala kushoto, chaweza kupinda ikabaki huko huko, mishipa ikapandana ukapinda kichwa, si siha si tibbe. Dhalika yakulu al-Hafidh Ibn Hajar la yaltafit yaminan wala shimalan, waweza kujiletea maradhi kakwama kichwa huko huko kisirudi tena, wal iyadhu billah. Dalili ya hii masala hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ya Abi Huraira, anasema Mtume, ampokea Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kana idha atasa, alikuwa Mtume akichemua, ghatta wajhahu, alikifinika uso wake, biyadihi, kwa mkono wake, au thawbihi, au kwa nguo. Kama si mkono alikiweka nguo, alafu akachemua kwenye nguo. Wa ghadha biha sautahu, na alikipunguza sauti yake. Hachemui kwa nguvu mpaka watu wote wakasikia amechemua. La, hiyo si katika adab. Adabu za kuchemua ni kadhum, ni kuziwia kile kichemuzi kisitoke kwa nguvu. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Kabla kumalizia kichemuzi nitataja masala muhimu ambayo inaambatana nao. Nao ni nini? Man la yastahiqu at-tashmit. Kuna watu hawastahiki kuambiwa yarhamukallah pindi wakichemua. Ni makosa ukimwambia yarhamukallah. Hii pia nataka ujue wakati gani utamwambia mtu yarhamukallah na wakati gani hautamwambia. Kuna watu fulani sheria imekataza usiwajibu, usiwaambie yarhamukallah baada ya wao kuchemua, la yajuz. Wa kwanza, man atasa wa lam yahmadillah, ambaye hakusema alhamdulillah, hakusema. Mtume sallallahu alayhi wasallam fala tushammitu, msimwambie yarhamkallah, msimwambie, kwa sababu yeye mwenyewe hakusema alhamdulillah. Mtu wa pili, idha arada al-utas, idha zada al-utas an thalath, akichemua zaidi ya mara tatu. Mara kwanza utamwambia, mara pili utamwambia yarhamkallah. Akichemua zaidi ya mara ya tatu humjibu, humwambii tena yarhamkallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha atasa ahadukum falyushammithu jalisu, alokaa naye amwambie yarhamkallah. Fa in zada ala thalath, akichemua zaidi ya mara tatu, fahuwa mazkum, huyo mtu ana mafua, ni mgonjwa, mwambie shafakallah, mwambie afakallah au shafakallah, usimwambie yarhamkallah, maana ni mgonjwa sasa huyo. Mwambie fahuwa mazkum. Wala tushammit ba'da thalath, usimwambie yarhamkallah akizidisha mara tatu. Akizidisha mara tatu usimwambie yarhamkallah. Lidhalika kwenye hadithi ya Abu Huraira imekuja kwa uwazi zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tushammit au shammit akhaka thalathan, mwambie yarhamkallah mara tatu, fama zada fa inma hiya nazlatun au zukam. Zaidi ya mara tatu akichemua, hiyo ni nazla, ni muwasho wa pua, au zukam, au ni mafua. Mwambie ya afakallah au shafakallah. Mtu wa tatu ambao kwamba hufai kumwambia yarhamukallah akichemua, al-khatib. Al-khatib ala al-minbar idha khatab, khatibu khutubu kwenye mimbar akachemua na yeye yaendeleza khutba, khatibu ni sunna aseme alhamdulillah, lakini nyinyi mnaomsikiliza Haifai, ni makosa kumwambia yarhamkallah. Na mtu wa nne wa mwisho ambao akichemua hata akasema alhamdulillah, yani taban tuzungumzie mtu huyo akasema alhamdulillah, hatuwezi kumwambia yarhamkallah. Naye nani? Alkafir. Alkafir, kafiri akichemua akasema alhamdulillah, usimwambie yarhamkallah, mwambie yahdikumullah, yahdikumullah wa yuslih balakum. Lihadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu asema kana alyahudi yata'atasuna amama an-nabi sallallahu alayhi wasallam inda ar-rasul, walikuwa mayahudi mbele ya mtume akichemua chemua, wayakulun, wakisema alhamdulillah. Sasa walikuwa wanatamani, kanu yarjuna min ar-rasul, waambie yarhamkum Allah, walikuwa wanatamani, lakini mtume hawaombei, hawaambii hivyo. Alikuwa akiwajibu yahdikumullahu wa yuslihu balakum, kwa sababu sio Islamu. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd, ahibati fillah, baqiya at-tatha'ub. Na masala ya at-tatha'ub kwenda nyaye, haya ni masala mafupi, hayana ahkam nyingi, lakini tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-tatha'ub min ash-shaytan, at-tatha'ub fi as-salah, kwenda nyaye kwenye sala ni katika shetani, ni mambo ya shetani. Fungue mdomo uende nyaye, hadha kullu min ash-shaytan. Fa idha tathaaba ahadukum falyakdhim, afunge mdomo mastata'a, anavyoweza. Rawahu at-Tirmidhi. Wajaa fi riwaya fa idha tathaaba ahadukum dhahika minhu ash-shaytan, pindi unapofungua mdomo ukaenda nyaye, shetani huwa anakucheka. Ndio maana ukaambiwa funga mdomo, funga mdomo. Wajaa fi riwaya idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu, weka mkono wake, kaza mdomo. Ukiona bado mdomo unafunguka, weka mkono wako ala fihi, kwenye mdomo wako. Fa idha qala ah ah, yani baada ya kuchemua, baada ya kwenda nyaye akasema ah ah, kama baadhi ya watu wanasema hivyo baada ya kwenda nyaye, basi akifanya sauti akatoa sauti hiyo mbovu, fa inna shaytan yadhahaku min jawfihi, ile ah huo ni shetani kwa huku ndani ya tumbo anatoa ile sauti. Kwa hivyo ukienda nyaye funga, weka mdomo funga. Ukifanya ah, huo ni shetani alimeingia ndani ya jaufa, anatoa ile sauti, anakuchezea, yatalaabik, ile fikirie kwenye maksudi yako. Wa ajma alulama, ittafaqa alulama ala anna at-tatha'ub makruh, na Allah hapendi tabia na ni makruh, hususan ikiwa ukifanya ndani ya sala ni mbaya zaidi, kwa sababu yadullu ala alkasal, yaonesha ni mvivu, yaonesha ni mvivu, ndio wafungua mdomo kwenda nyaye. La, hadha nau' min alkasal wama yanbaghi. Mwisho kumalizia kabisa, hakuna dhikri yoyote baada ya kwenda nyaye. Baadhi ya watu wakienda nyaye sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. La, hakuna dhikri yoyote iliyothubutu wala adabu yoyote baada yake ya kwenda nyaye. Ni uweke mkono au ufunge mdomo, ukishinda uweke mkono khalas. Masala ya kusema a'udhu billah haya kuthubutu. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.